Jioni njoo na ushuhuda wako jioni. Saizi muda wetu umekimbia. Tunataka sasa tuende mbele za Bwana. Mlete mama akusalimie, alafu twende tukapokee vitu kutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Tunaona mambo makuu Bwana Yesu anatenda. Mbarikiwe sana. Nataka niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa mambo makuu ambayo unayotenda Bwana Yesu, ni wewe tu peke yako. Ni asubuhi ya leo watoto wako wameingia nyumbani mwako, ni neema yako tu Yesu. Ni muda tena huu mwingine ninamleta mtumwa wako mbele za uso wako Jehova, ile Jehova Rafa. Mtumie kama chombo, ni katika jina la Yesu nikiomba nikishukuru, amina.
Pe Yesu makofi mengi wakati mtumishi wa Mungu anapita katika madhabahu ya Bwana. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wanaume. Aha. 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 Safi, safi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi, ongeza makofi. Amina. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa katika mchana huu wa leo. Napenda kuishukuru madhabahu, baba na mama pia kwa nafasi hii. Amina. Kaa mkao wa kupokea. Naamini utapokea. Kama Mungu amekuleta kutoka ulikokuwa, amekufikisha hapa, utapokea sawa sawa na Bwana alivyoandaa. Amen. Amina. Basi muda sio rafiki, twende moja kwa moja katika somo. Amina. Kaa mkao wa kupokea, Mungu atakuhudumia sawa sawa na alivyoahidi. Amina. Tutakuwa na somo linalosema, kwanza kabisa kwa jina naitwa Deogratias Boniface. Amina. Mungu awabariki. Tutakuwa na somo linalosema madhara ya kutokuitii sauti ya Bwana. Kwa wale wanaoandika, somo linasema madhara ya kutokuitii sauti ya Bwana. Amina. Nafikiri baba tayari hapa ameshagusia mawili matatu kutokana na namna ambavyo tunatakiwa kutii yale ambayo Mungu anasema tuyafanye. Kama ambavyo amesema alisikia moyoni, hapana, Mungu akamtumia kupitia kichwa kwamba hapa usifanye hivi, na baba akatii. Kwa hiyo tuangalie madhara ya kutokuitii sauti ya Bwana. Tunaisikiaje sauti ya Bwana? Kwa wale wanaoandika, namba moja, tunaisikia sauti ya Bwana kupitia watumishi wake. Kama mchungaji hapa anaposimama kuhubiri, hii ndio sauti ya Bwana. Na ndio maana kuna mengi huwa anayasema hapa, ukiyashika na kuyafanya, hii ndio sauti ya Bwana inayosema na wewe. Kwa hiyo usitarajie kusikia kuna sauti nyingine kutoka mbinguni itazungumza na wewe. Hapana. Anapotamka mtumishi yoyote aliyepewa nafasi ya kusimama hapa mbele kunena maneno ya Mungu, hiyo ndio sauti ya Bwana. Hapo ndipo unatakiwa ushike kile ambacho Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, kupitia neno. Unaposoma neno la Mungu, kuna wakati unasoma mistari ambayo inakuhamisha. Kuna wakati unasoma neno umefadhaika, halafu ukipitia mstari wa Biblia unajisikia kutiwa moyo, unajisikia kuanza safari nyingine upya. Hapo ndo Mungu anasema na wewe kupitia hilo neno unalosoma. Ndio maana huwa tunafundishwa asilimia kubwa tusimame na tusome neno la Mungu. Maanake katika kusoma kuna vitu Mungu atazungumza na wewe. Ndio maana tunatakiwa tutenge muda wa faragha, unasoma Biblia ukiwa umetulia. Hapo Mungu atazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko aina nyingi, lakini mimi nimeorodhesha tatu. Namba tatu, kupitia ndoto. Kuna wakati kama alivyofanya kwa Nebukadneza, kuna wakati unalala usiku unaota ndoto. Unaota kuna jambo limetokea. Alafu ukiamka asubuhi ile ndoto inakuwa inakuumiza, kama ilivyotokea kwa huyu mfalme. Akaona mambo yamekaa tofauti, ile ndoto ikamtesa mpaka asubuhi yake ikawa inamsumbua, akawa hajajua nini maana ya ndoto hii.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anasema na watu kupitia ndoto. Unalala, Mungu anakuotesha kitu fulani. Kwa hiyo Mungu anakuwa amesema na wewe. Na kuna vingine mtu haitakiwi usubiri mpaka ile. Kwa mfano unaota ndoto kuna msiba umetokea nyumbani kwako. Kwa hiyo hapo Mungu amekuonyesha uchukue hatua aidha ya kukemea lile jambo lisitokee. Sasa kuna mtu unakuta anasubiri litokee ili athibitishe kwamba ile ndoto ni sahihi. Sasa likishatokea tayari inakuwa hamna namna. Mtu tayari kama kufa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo Mungu huzungumza na watu kupitia sehemu hizi nilizoorodhesha. Amina. Kupitia watumishi nimesema, kupitia neno, kusoma Biblia nimesema, kupitia ndoto, maono, Mungu husema. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutaangalia na tutajifunza kwa watu waliotutangulia. Watumishi wa Mungu nao walitutangulia, nao kuna namna ambavyo kwa namna moja au nyingine hawakusikiliza sauti ya Mungu. Mungu alivyosema na wao, baadaye wao wakafanya mengine. Kuna mtumishi wa Mungu hapa tutamwangalia. Mungu amempa maelekezo. Bwana nenda, utakapofika kuna sehemu itakiwa akatoa unabii. Kuna sehemu itakiwa akatamke yale Mungu ambayo amemwambia. Alipofika yeye akatamka kweli kama Mungu alivyomwambia. Lakini Mungu kuna maonyo alimwambia. Baada ya kutamka, usirudi katika njia uliyoijia. Kuna mengi Mungu alimuelekeza. Lakini yeye baada ya kutoa maono na yale Mungu aliyomwambia hakutekeleza. Akaja mtu akamdanganya hivyo. Tusome katika kitabu cha Wafalme. Kama kuna msomaji hapa, tusome katika kitabu cha Wafalme wa pili sura 20 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza inasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
Yeah.
Isaya,
No, samahani. Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza.
na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yake atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hukuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sana Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani mwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi katika njia ile uliyoingia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli.
Na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo aliyomwambia baba, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile iliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandika punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi katika njia ile uliyoingia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana akasema, mrudishe pamoja nawe nyumbani mwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala haukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliangalia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandika punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani, akamuua, maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita, wakauona mzoga umetupwa njiani.
Basi nafikiri tuishie hapo. Tumesoma habari hii ndefu ili tujifunze kitu, kwamba ahadi za Mungu na neno la Mungu huwa halibadiliki. Huyu mtu Mungu amemwelekeza kwamba utakapoenda fanya hiki, fanya hiki, kama ambavyo huwa Mungu anatufundisha hapa. Lakini yeye baada ya kufanya hili jambo tayari Mungu amemtumia, lakini alivyorudi akatokea mtu akamdanganya kwamba bwana, hiki sio, hata mimi mwenyewe Mungu kaniambia kwamba urudi huyu nabii mwingine. Kwa hiyo tunajifunza kitu gani? Neno la Mungu huwa halibadiliki. Kile ambacho Mungu huwa anasema na wewe kupitia jambo fulani hakiwezi kubadilika, haiwezi kukanushika. Wewe simama na lile jambo ambalo Mungu amekufundisha. Baba huwa anasimama hapa anatamka jambo, lakini unakuta mtu moyoni mwake kama haipo. Huwezi kufanikiwa kwenye jambo hili. Angalia kilichomkuta. Maiti yake imetupwa barabarani. Maiti ya mtumishi wa Mungu imetupwa wazi, kama hapo watu wanapita wanaiona. Kwa sababu gani? Kuna neno moja ameshindwa kufanya. Kuna kauli moja ambayo Mungu amesema na yeye ameshindwa. Mungu amemwambia utakapotoa ishara usirudi katika njia uliyoipitia. Mungu amemwambia usile chakula kwa mtu aina yoyote. Mungu amemwambia usiende nyumbani kwa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye kuna mtu kaja akamdanganya. Mtumishi naye kaja akamdanganya. Lakini Mungu huwa anatumia vitu vya namna hiyo. Kama vile ambavyo huwa unajitia moyo, hata Mungu anaona. Kwa hili, kwa kazi hii kwenda kanisani, Mungu mwenyewe anaona. Maana kuna michango mingi, kuna kitu natamani kufanya. Neno lake Mungu huwa haibadiliki. Yaani kila ambacho Mungu amepanga huwa hakibadiliki. Wewe tutabaki kujitia moyo, sasa hivi mimi nakuaje? Kwa sababu kuna watu unakuta wababa wametingwa, wako kazini, wamebanwa. Ni kweli. Lakini kuna mtu mwingine hajabanwa kiivo. Ila naye Mungu mwenyewe anaona. Sasa hii kazi mbona ya hela? Sasa hii, kwani walioingia kanisani wenyewe hawana kazi za hela? Hawana. Mungu anasema usikose, msikose kukusanyika. Hilo ni neno la Mungu linasema. Wewe unakosa kwa sababu ambazo sio za msingi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halibadiliki. Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, maiti yake imetupwa, aibu yake imeonekana wazi. Kutokana na nini? Ameshindwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Kama ambavyo tumesema, unaisikia sauti ya Mungu pia kupitia watumishi wake. Mtu anapopewa nafasi ya kusimama mbele hapa na kutamka jambo, huyo ni Mungu. Hiyo neno natakiwa wewe ulisikilize na ulitende. Nje ya hapo na wewe aibu yako itaonekana. Sababu Mungu amesema kuna vitu ambavyo Mungu huwa anazungumza na sisi, lakini hautaki kusikiliza. Huwezi kufa kama alivyokufa huyu. Huyu alirudiwa na simba. Wewe unaweza ukafa kiroho.
Tukaona ni mtumishi, ni mtumishi, lakini kumbe moyoni mwako Mungu amekuacha. Kwa sababu kuna wengine Mungu ameongea, unafanya hiki Mungu anasema, unafanya hiki Mungu anasema, lakini unashupaza shingo, unafanya moyo kuwa mgumu. Mwisho wa siku hata ile nafsi tena ya kukusukuma fanya hiki haisemi tena. Roho amezimika, haongei. Kwa unabaki unaenenda kwa akili zako mwenyewe, lakini sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watumishi ambao walifanya hivyo, lakini matokeo yao hayakuwa mazuri. Tukiangalia kitabu hiki cha, tuangalie pia mtumishi huyu mwingine, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa isikize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyonavyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza nanyi pamoja nao. Maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Waamaleki wakaondoka, wakajitenga, Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na kondoo walio wazuri. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndivyo walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtwaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Sauli akamwambia ya kwamba Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamisha ukumbusho, akageuka akapita, akateremka Gilgal. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia. Sauli akasema, wamewaleta toka kwa Amaleki, maana hao waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako. Nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila la Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda kaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za dhabihu na kuteketeza sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Malizia.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia huyu Sauli pia. Huyu Mungu amempa maagizo. Nenda kaangamize Amaleki wote, usimwache hata mmoja kuwa hai. Mungu anampa maagizo kupitia mtumishi wake. Lakini yeye ameenda ameangamiza. Nia yake ilikuwa sio mbaya. Kama ambavyo umezoea nayo kujitia moyo katika vitu ambavyo sio vyema, lakini unajitia moyo. Nia yake haikuwa mbaya. Aliacha kondoo, aliacha vitu vilivyonona kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Nia haikuwa mbaya, nia ilikuwa ni njema. Lakini Mungu sio kauli aliyosema. Mungu alisema angamiza, usimwache hata mmoja hai. Angamiza wote, awe mtoto awe nani, angamiza. Lakini yeye kwa ubinadamu wake akasema hapana. Kwa nini siache? Anaangalia kilichonona, kwa nini siache kwa ajili ya kumtolea Bwana? Lakini Mungu hakupendezwa na hilo jambo, kwa sababu kauli yake yeye ni ile ile. Mungu huwa habadiliki. Angamiza, inatakiwa uangamize. Angalia kilichomkuta. Samuel anamuuliza umefanya nini sasa? Kitu gani ambacho sasa? Hamna, nimetekeleza. Nimeua kila kitu ambacho Mungu amesema. Hapana, kuna vilio navisikia. Kuna sauti nazisikia. Nini hiki umefanya? Anajitetea tu. Nini hiki umefanya? Na ndio maana unakuta umefanya kosa, lakini mtu anapokuambia au neno unaposema madhabahuni hapa, hili jambo unabaki kuja wananisema. Badala ya kushuka na kutii kwamba kweli Mungu, kwa sababu uko hapa kwa ajili ya Mungu aseme na wewe. Ndio maana huwa hatuachi kuomba Mungu ibada ya Jumapili, kutana na baba yule, kutana na mama yule. Maana yake mtumishi atakayepewa nafasi ya kusimama hapa, atakachokisema wewe cha msingi ni kutii. Yaani nitakiwa ukubali, Mungu nashukuru kwa sababu umeniona. Sasa unatoka hapo unanungunika, ulitaka Mungu aseme nini? Ulivyomwambia Mungu kutana na mimi, umemchagulia Mungu cha kufanya? Kwa kila atakachosema mtumishi, wewe tii. Atakapokusema kwa chochote ndo Mungu. Kwa sababu watumishi hawa huwa usiku anaweza kaomba Mungu akasema nao, kama ambavyo tumesema, kwa ndoto, maono, kwa namna yote. Kwa hiyo anaposimama hapa anatamka kile ambacho Mungu amemsemesha. Sasa wewe unatoka hapa, walikuwa wananisema. Wakusema wanakosa gani na wewe? Wewe wana ubaya gani na wewe? Ni vitu ambavyo unakuta unajitia moyo kama huyo alivyosema. Mimi nimeangamiza. Kweli umeangamiza? Mbona nasikia vilio vya sauti? Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutoka kuitii sauti ya Mungu yako mengi, yanaweza kukutokea. Yako mengi yanaweza kukupata. Huyu amevuliwa, Mungu amemkataa. Amemkataa siwe mfalme kabisa kwa kauli yake, kauli ya mtumishi wake. Anamwambia kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko sadaka. Tii maagizo ya Mungu, hiyo ndio bora kuliko chochote utakachokileta hapa. Hiyo ndio neno la Bwana, tii. Sasa unabaki kujitia moyo tu, unabaki kujifariji. Hapana, neno la Mungu linasemaje? Kutii ni bora kuliko sadaka. Mungu amemkataa asiwe mfalme. Kakataa kila kitu. Kwa sababu ya nini? Unaenda kufanya kitu ambacho Mungu hajakuambia ufanye. Sababu wenyewe nafikiri ni mashahidi. Mimi wakati mtumishi wa Mungu ananiweka kuwa mzee wa kanisa, nyewe wenyewe mlikuwa mnaona nilikuwa narukaruka kweli kweli. Sasa narukaruka, afu mtumishi wa Mungu asema utakuwa mzee wa kanisa tu. Narukaruka, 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 utakuwa mzee wa kanisa tu. Yako wapi saizi? Yako wapi saizi? Na neno lilikuwa linanihukumu pia mimi. Na hii nitapata madhara. Hii ni sauti ya Mungu inayosema hiki kitu hiki. Lakini nakuwa na sababu zangu na mimi najifariji. Kutokana na sababu hii, kutokana na sababu nilikuwa nazo za kutosha kabisa. Hata nikisema niziseme usema ila kwa kweli kwa hii. Lakini kwa Mungu ni nini? Hazina maana. Kwa Mungu ni upuuzi. Yako wapi sasa hivi? Yako wapi sasa hivi? Kwa hiyo kuna vitu vingine unabaki kujitia moyo tu. Na sio mimi pia. Mkumbukeni hata kina nani, haijaanza kwangu. Wakina Yeremia, mimi ni mtoto si nini. Wakina nani, Nehemia, mlimi wangu mzito, siwezi kufanya chochote. Nao walijitetea. Lakini kuna sababu iliyofanya wasisimame katika utumishi. Wakina Musa, si walisimama nao kwenye utumishi wakafanya. Kwa hiyo kuna sababu unazozileta wewe moyoni mwako, lakini Mungu hakubaliani nazo. Kwamba naacha kwenda ibadani kutokana na shughuli hizi, kutokana na kazi hizi. Je, Mungu, wewe unajitia moyo kwamba Mungu anaona. Kwa Kweli nadaiwa zaka pale, nadaiwa mama, nina ahadi nyingi Mungu, nimeahidi Mungu atende. Sasa nipige kazi nipate hela hii nije nilipe. Kama alivyojitia moyo Sauli, niache vitu vilivyonona kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kumtolea Mungu. Lakini kwa Mungu haikuwa sababu ya msingi hiyo. Mungu akamkataa na sadaka zake. Mungu akakataa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze watumishi wa Mungu. Sababu hizi kama mnavyojua sio kitu rahisi. Nikisema hivyo kuna watu wanafahamu. Sio kitu rahisi hivi. Lakini lazima utii sauti ya Mungu. Mungu anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na wewe kwa njia nyingi. Ndio maana unaweza kukuta kuna kitu umelala, unatathmini, Mungu anakuambia fanya hiki. Hata kwenye jambo la utoaji. Unaona Mungu anakuambia toa kitu hiki. Wewe unashindana. Hapana. Sasa nikitoa hiki nitafanyaje? Mungu ndo kasema toa hiki. Wewe unashindana. Sasa nikitoa hivi inakuwaje? Hivi nitafanyaje? Nitaishije? Hizo ni sababu zako, lakini sio Mungu. Mungu amekwambia fanya. Kama siku ile tumeona mtu ametoa mkoba, akatoka na mkoba wake akaweka vitu vyake, lakini alipofika hapa Mungu anamwambia toa hiyo. Hivyo vitu vyako utajua pa kuvipeleka. Kama utanunua kilambo laini pale utawekea, utajua wewe, lakini toa. Na akatia akatoa. Sasa wewe unabaki kujitia moyo tu. Hapa sasa nitafanyaje? Mungu ndiye anayejua wewe utafanya nini. Yeye ahadi yake ni kweli, halibadiliki jambo lolote kwake. Kila aliyeenda kinyume na Mungu kuna kitu kilimkuta. Kwa hiyo wewe simama katika nafasi yako tu. Kile Mungu anachokusemesha na wewe ufanye, fanya hicho hicho. Toa hiki, toa. Kule kwenye kambi la wababa tulifundishwa, unakuta mwanaume, sasa niwazungumzie wanaume. Mwanaume humu mfukoni ana kama 300,000 au 400,000 au laki tu. Kuna 10,000 hapo, kuna 5,000 hapo, kuna 2,000 hapo, kuna 1,000. Lakini utakuta mtu anachambua katika ile kitita cha hela, anachambua 10,000 anaiacha, 5,000 anaiacha, 2,000 anaiacha, anaangalia buku, hicho 1,000 ndo anakitoa anapeleka. Hey, unamheshimu Mungu kweli? Yaani Mungu ni kama anavyosema mtumishi wa masapusapu. Yaani 10,000 Msimbazi umeuacha, 5,000 umeacha, 2,000 umeacha, unapeleka buku. Kweli? Lakini hapo Mungu anakuwa amekusemesha hapo, toa 5,000 hiyo au toa 10,000 hiyo. Lazima umheshimu Mungu pia kwa kile unachokifanya. Mheshimu Mungu pia kwa sadaka. Mungu anasema na wewe. Yaani hapa siamini kama kuna mtu ambaye hasemi Mungu hasemi naye. Katika njia mbalimbali Mungu anasema na wewe. Lakini unamheshimu kwa hicho anachosema na wewe. Anapokuambia toa hiki, unatoa kwa uaminifu. Anapokuambia fanya hiki, unafanya kwa uaminifu. Shida ndio inaanzia hapo. Unatoa 1,000. Mungu nibariki. Yesu, wewe unajua. Bariki kazi ya mikono yangu. Sawa, umeomba. Kama ambavyo baba huwa anatuambia, ingia kwenye mfumo, si umeomba baraka. Mungu akubariki. Sasa katika laki ulionao unatoa buku. Kweli? Imekaa vizuri hiyo. Tujifunze kwa wenzetu pia. Haya yaliwakuta, walikuwa ni wanadamu kama wewe. Nawe yaliwakuta kama haya. Wewe unaweza usife, lakini kuna namna utakufa kiroho. Wewe unaweza usife kimwili kama walivyofanyiwa. Wewe kuna namna nyingine. Tuitii sauti ya Mungu pale unaposikia Mungu anasema na wewe. Sio neno la kumsukumizia fulani. Kwa jambo hilo la utoaji. Hilo la nyamkokoma. Wewe naye la kwako lilikuwa. Unasakizia tu maneno ya Mungu. Mchungaji akisimama, hilo la fulani hilo. Hili la fulani. Ndio hao unaowasakizia ndio wanaobarikiwa. Wewe unabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ndio sauti ya Mungu. Hata hivi ninavyosema sio mimi, ni sauti ya Mungu. Kile ambacho kinakugusa wewe tenda. Hautaona Mungu ashuke aje aseme kwamba sasa mimi ndio Mungu. Hatukai humu. Anatoboa hii singboard, hii gypsum, mimi ndio Mungu. Vipi hapo? Watoto kwanza ndio mbio, mlango utakuwa utoshi. Lakini hii sauti inayosema hapa ndio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutaangalia tena katika kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Pitia pale chapu maana muda.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji yule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, Kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyu atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura kumwangukia Yona. Ndipo akamwambia, tafadhali tuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba mbingu na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa. Mno, wakamwambia, ni jambo gani hilo ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani. Wakachafukia sana.
Basi ishia tu hata hapo. Tunamuona huyu mtumishi wa Mungu pia. Naye Mungu amempa maagizo. Nenda kaihubiri Injili. Nenda kule kahubiri, katangaze neno la Mungu. Yeye si kwa visasi vyake, maana kuna historia huko nyuma, si yeye kwa namna gani yeye akaona kwa nini niende huko, wale ni wabaya wangu, lao nini, akakatisha kona. Akaenda kufanya ambayo Mungu sio alikomtuma. Mungu amemwambia nenda huku, nina yeye anakatisha, anapanda anaenda huku. Umeona alivyosababisha hasara kwa hao watu. Kwa sababu usipoitii sauti ya Mungu kuna vitu lazima upate. Unaweza ukapata hasara ya mali zako mwenyewe, unaweza ukafa pia. Huyu akasababisha hasara kubwa ya hawa watu. Hapo ukisoma mbele unakuta wao wakang'ang'ania, wasema mtumishi wa Mungu tumtupe baharini. Haiwezekani. Ngoja tujitahidi kupambana. Neno la Mungu limeshasema. Wamepambana, wamevuta makasia, wamekazana, wamekazana. Lakini nini? Neno mpaka litimie, wamechoka wenyewe. Matokeo yake tumtupe, hatuna namna. Kwa sababu huyu mtu ameshindwa kutii sauti ya Mungu. Ameshindwa kusikiliza Mungu anasema nini kuhusu maisha yake. Mungu amemwambia kafanye hiki, yeye anakatisha. Watumishi wa Mungu, kuna madhara makubwa sana kutokuitii sauti ya Mungu. Huyu amesababisha watu wameingia hasara, wametupa mashehena. Unaposema shehena ni mkusanyiko wa mizigo mingi. Wametupa baharini kwa ajili yake yeye. Sababu ya mtu mmoja tu amesababisha watu wameingia hasara. Labda usikute meli kulikuwa na wafanyabiashara, usikute kulikuwa na watu wa namna nyingi, lakini wameingia hasara hizo. Shehena imetupwa, imedondoka huko kwa ajili yao, kwa ajili ya mtu wa Mungu huyu. Tena yeye akaenda kulala kabisa huko, katulia kimya, wakati anajua yeye ndio chanzo cha matatizo haya. Katulia kimya. Amka, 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 huku mambo yamekuwa sio. Sema nikamateni tu mnitupe baharini. Kashajua. Na ndio maana hata Biblia inasema wao wenyewe walijua huyu ameshindwa kutii maagizo ya Mungu. Wao wenyewe wanajua. Ndio maana hata kama unayafanya mambo huko, watu wanajua mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa hapa. Huyu mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa maeneo haya. Hii sio. Lazima pia ujilinde mtumishi wa Mungu. Mimi kuna siku moja nilipigiwa simu, nimemaliza kufunga ofisi nikapigiwa simu na mwanangu. Baba, naomba niletee chips. Nikasema sawa mwanangu, nakuletea. Sasa nimesahau, nimepandisha, ninakaribia nyumbani, hapa kuna guest fulani. Ndio nikakumbuka, mwanangu mbona kaniagiza chips alafu sijanunua. Ngoja tu nichukue hapa hapa, mbona guest hapa, hapa guest mbona chips ipo. Basi nimeenda nimeingia pale, nimemwambia aisee nikaangie chips. Sasa wakati anakaanga akili inakuja. Hapa unajua uko wapi? Uko guest. Kwa mfano umenunua chips unatoka, mtu akakuona umetoka. Una nini cha kumwambia ulikuwa unanunua chips guest? Una nini cha kusema? Yaani muda huo huo fahamu ilivyokuja nikaondoka. Nikamwambia we kaanga, mimi niko nje hapa. Ukimaliza utanistua. Akili inawaza, akitokea mtu akanikuta, sawa sifanyi chochote, ni yangu ni njema. Lakini akitokea mtu akaniona itakuwaje? Nikatoka nikakaa kwa pembeni kabisa. Na nalinda pia ushuhuda, nakataa watu viulizo. Usifanye vitu vya kufanya mtu anaanza huyu ameokoka kweli au hajaokoka?
Pia katika utakatifu tulinde pia na vinywa vyetu. Mungu si anasema na sisi? Ndio hapo neno la mimi nilienda kawaida kwa sababu sikuwa na nia mbaya. Mimi niliingia tu kawaida, safi. Nitengenezee chips. Naye akasema kaa hapa kwenye kiti. Kabla sijakaa, mbona kama haijakaa vizuri? Sababu mtu wa mataifa hautaanza kumuelezea nilikuwa ndani na kanga chips. No, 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 no. Haipo hiyo jambo. Kwa ndio maana hata yeye mwenyewe anasema alijitahidi kumpendeza Mungu na nani? Na wanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiroho pia tu tunaangalia na mazingira pia. Mazingira mengine jiepushe. Sio kiroho tu, kwa jina la Yesu, pepo la uzinzi shindwa. Amekwambia ikimbie nini? Ikimbie. Yaani sio tena uombe Mungu nisaidie. Kimbia. Kwani hatujifunzi kwa kina Yusufu walifanyaje? Toka mbio kabisa, yani isiwepo jambo lolote. Kimbia kabisa. Kwa kuna mazingira mengine mtumishi wa Mungu uwe makini. Mimi nikaondoka nikakaa kule, amekaanga, amemaliza, ameniletea nje. Nikampa hela yake, nikaondoka. Nalinda ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata huyu mtumishi wa Mungu naye kilichomkuta hakikuwa kizuri, kwa sababu hakutembea katika njia za Mungu. Mungu amemwambia fanya hiki, fanya hicho tu. Haya, naye alirukaruka. Kiko wapi? Hajaenda kuhubiri. Sasa alikataa, akapanda meli inaenda wapi? Tarshishi. Ajiepushe na nini? Hakilimkuta nini? Hakuenda kuhubiri kule alikokataa. Kwa hiyo tunarukaruka tu, lakini neno la Mungu halibadiliki. Mungu alichokisema ni hicho, ni hicho tu, hakipingiki. Kama ambavyo nimesema niko wapi? Mimi si mzee wa kanisa. Kuna kinachobadilika hapo? Kwa hiyo yani wewe unajipotezea muda tu. Unajichelewesha tu na baraka zako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15 kwa wale wanaoandika.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wako, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya.
Basi. Umeona laana hizi? Unatokea wapi usipoitii sauti ya Mungu? Hapa utatokea wapi? Anasema litalaniwa kapu lako, utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani, utalaniwa utokapo, utalaniwa uingiapo. Yaani ni laana tupu unaposhindwa kuitii sauti ya Mungu. Hapa amesema utalaniwa, hauna pa kutokea. Ni kutulia tu kwa Mungu. Mungu ndo anayesema hili neno. Utalaniwa. Sikia sauti ya Mungu. Mungu anasema nini kupitia maisha yako? Tenda hicho Mungu anachokuambia ufanye. Hakuna namna nyingine, hakuna ujanja ujanja hapa kwenye neno la Mungu. Mungu neno lake liko ni kweli, ni amina, halipingiki. Wewe tu ndo unajichelewesha. Utalaniwa. Uingiapo utokapo utalaniwa. Watumishi wa Mungu, tuepuke laana hizi. Hili neno la Mungu ambalo tunasema siku zote halibadiliki. Tii sauti ya Mungu. Mungu anasema na wewe mambo mangapi? Mungu anasema na wewe kwa vingi sana. Mungu anasema na wewe. Kwa nini unasakizia neno kwa mtu mwingine? Kwa nini husimame huko kwenye nafasi yako na kuyatenda yale Mungu ambaye amekwambia ufanye? Mimi huwa natii sana. Kwa mfano baba anaposimama akasema, au mtumishi yoyote akasimama, huwa nasikiliza na natenda. Hii kauli ya baba juzi anasema Septemba itatema. Mimi nimeishika. Hii juzi kati mimi huwa nalisha Udizungwa na wapelekea na supply kule. Hii kauli ya baba alivyotamka hapa Septemba itatema, nikamwambia Mungu, kama ambavyo huwa mimi na sauti ya madhabahuni huwa naamini ni wewe, basi iteme pia na kwangu. Wanaposimama watu kushuhudia Septemba imetema, na mimi kwangu iteme. Nimekaa kidogo, nimeshangaa napigiwa simu na mhasibu. Aisee, uko ofisini kwako? Nikamwambia ndio. Sema andaa mzigo mwingi sana. Tuna wageni wametoka huko wamekuja, tuna wageni wengi. Andaa mzigo wa kutosha ofisini kwako. Tutakuja kufanya supply hapo ya kutosha.
Nikasema tayari, je, neno la Mungu limeanza kufanya kazi kwangu. Na kweli nimeandaa mzigo wa kutosha. Mambo yametokea. Mambo siwezi kusema hii, lakini mambo yametokea. Fungasha mzigo kweli kweli, naona vitu vinakubali. Na ni juzi hii niliahidi sadaka maendeleo 700,000 nafikiri. Nishatoa 400,000, bado 300,000. Naamini kesho nitaikamilisha 300,000 kwa sababu tayari Septemba imetema. Amina. Septemba tayari imetema kwangu na naona Mungu anaendelea kufanya makubwa kwangu. Mimi sijisifii kwa sababu ukweli naona. Yaani neno madhabahuni hapa likitamkwa huwa nalishika kama la kwangu. Huwa siangalii ni la na hesabu la kwangu. Na ni kweli kiasi cha kumaliza sadaka maendeleo ya kanisa 300,000 tayari ninazo. Baki kuzifikisha tu kwa mkuu kuzikamilisha. Kwa sababu gani? Unatii kile ambacho madhabahu inasema. Ndio maana kila wiki lazima tuitabirie wiki. Inapoisha wiki tunaitabiria kama alivyosema baba jioni. Watu mwepo hapa tuitabirie wiki. Haija imetema kwangu, imetema kwa yule, na kwako itatema. Kwani wewe si mtumishi wa Mungu? Sasa unapolitupia hilo, na kweli unapishana nayo. Si umezoea kutupia maneno ya Mungu, unatupia watu wengine, watabarikiwa kina fulani, na watabarikiwa kweli. Kwa sababu amani tulionayo, hata achana na vitu, amani tulionayo ni kubwa zaidi, ni kubwa kuliko vitu. Wewe endelea kutupia maana hili la fulani, hili la fulani. Neno ni la kwako, Mungu anasema na wewe. Tii kile ambacho Mungu anakuambia madhabahuni hapa. Ukiambiwa Septemba itatema, itatema kweli. Haijatema leo, kesho itatema. Haijatema kesho, kesho kutwa itatema. Wewe pokea tu, napokea. Litendee kazi, napokea. Mungu atafanya kwako. Kwani wao ni nani na wewe ni nani? Kama tunamkiri Mungu mmoja anayefanya makubwa, kwa nini sitokee kwako? Tatizo ni ile sasa mimi, sasa, na unabaki hivyo hivyo. Neno la Mungu hapa linasema kwa watu wote, wote tupo tunasikia, lakini kuna mmoja akitoka hapa anaenda kutendea kazi. Akitoka hapa anaenda kufanya yale Mungu amemwambia afanye. Mungu lazima atende. Mungu lazima afanye. Bwana Yesu asifiwe. Twende na kauli ya wababa. Wanaume! Wanaume! Amina, amina, amina. Basi tutaangalia faida pia. Maana hizi ni hasara. Tumetoka kuziangalia. Wewe usipotii yale Mungu amekwambia, kuna hasara unapata. Laana hizi zote umepata. Huwezi kufanikiwa. Kitabu kinasema utalaaniwa, ni laana tu, magonjwa atakuwa ya kuishi. Umeshindwa kuitii sauti ya Mungu. Sasa twende kwenye faida pia. Kuna faida pia unapotii sauti ya Mungu. Kuna vitu Mungu anaachilia kwako pale unapotii sauti ya Mungu. Kuna baraka za kiroho na kimwili. Kuna mengi Mungu atayafungua kwako. Kuna magonjwa ataachia pale unapotii. Tii. Utajiuliza Mungu anasema. Mungu anasema na wewe. Yaani vile ambavyo unavyowaza hapa sasa. Ndio maana baba alisema shetani hawezi kukufundisha wewe ufanye kitu chema. Yaani wewe kufundishe toa hii kwa ajili ya baraka ya watumishi, fanya hivi kwa ajili ya utumishi. Shetani muda hana. Kwa hiyo ukiona Mungu anasema na wewe kuhusu hiki, tenda. Yaani vile unavyoziwilia kufanya yale Mungu anayokuambia, ndipo unapopishana na baraka yako. Mungu anakuambia fanya hiki, unaziwilia, unapishana na baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie faida hapa. Faida za kuitii sauti ya Bwana. Angalia Wafalme sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya 20 mstari wa kwanza.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akauelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla ya Isaka hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani mwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Amen. Amen. Amina.
Angalia hizi. Huyu mtu ameumwa, alikuwa hali ya kufa. Tayari alishakata tamaa. Umauti ulikuwa unamnyemelea huyu mtu. Lakini neno la Mungu linasema tengeneza mambo ya nyumbani kwako, hakika utakufa. Hii ilikuwa huwezi kupona, lazima afe. Mungu anamwambia tengeneza. Angalia jukumu alilolifanya. Aligeukia ukutani tu na kumwambia Mungu, angalia, nimetembea katika njia zako Mungu, sijafanya kona kona. Wewe una nini cha kumwambia Mungu? Wewe una nini ulichokifanya ambacho unaweza kaenda kwa Mungu? Mungu, niangalie mtumishi wako, kuna hiki na hiki nimefanya mbele zako, Mungu nisaidie. Na Mungu akaangalia kweli ulifanya. Sasa hata sadaka maendeleo yenyewe unasuasua, umefanya mchango ya fulani. Una nini cha kusema kwa Mungu? Mungu niangalie, una nini cha kusema? Huyu akageuka, Mungu angalia, tazama, angalia nani iliyotokea kwake. Mungu akampa na bonus ya miaka mingine, akampa ofa, endelea kuishi. Hiyo miaka Mungu kwa mfano leo anakupa miaka 20. Hiyo wewe unaweza kutembea hata saa 8 ya usiku, kwa sababu hakuna atakaye kuua. Mungu anamwambia utaishi miaka 20. Sasa nani atakaye kugusa Mungu akisema? Yaani hata saa 9 yani kama ndio mimi napewa nafasi. Ha, tena najibosi. Nani sasa atabisha? Huyu tayari kapewa bonus na Mungu, utaishi miaka, kamuongezea miaka kwa ajili ya nini? Ametii. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako, ametii na amefanya. Alafu Mungu akampa. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya. Hili ndio neno la Mungu. Linapokuja kuna maeneo umepungukiwa, kuna maeneo anaona Mungu hujakaa sawa, kuna maeneo ameona kabisa hapa kuna shida. Tii sauti ya Mungu, fanya yale Mungu anayokuambia. Kama neno lilivyokuja kwa huyu, tengeneza. Kuna namna ambavyo Mungu aliona kuna changamoto pale, atengeneze na Mungu akatende. Na kweli akageukia ukutani, maana akamuomba Mungu, akafunga, Mungu akatenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Neno linakuja kwako mchana huu, tengeneza. Kuna mambo Mungu anaona haujakaa sawa, kuna mambo Mungu anaona haujasimama katika zamu yako, kuna michanganyo anaiona. Tengeneza ili Mungu aguse sasa katika yale ambayo wewe unaona ni magumu, Mungu atende. Si unasema kila siku hakuna jambo linalomshinda? Sasa unashindwa na nini sasa? Yaani unamwamini Mungu hakuna jambo linalomshinda, halafu wewe unakuwa na hofu tena. Tengeneza, Mungu aonekane kwako. Rudi ukutani, chukua hatua ya maombi. Mtu kakata siku maombi ya siku ngapi? Siku 7 hapa. Wewe hata masaa 12 tu shida. Wewe utakuwa sawa na yeye? Siku 7 mtu hali hanywi. Watu kajifungia ndani kwenye chumba cha maombi, wanamlilia Mungu. Mungu angalia hiki, Mungu angalia huku. Wewe maombi ya masaa 12 miayo ya kutosha. Bado. Chukua hatua mtumishi wa Mungu. Neno linakuja kwako, chukua hatua. Yeye anasema hakuna jambo linalomshinda. Ndio mwenyewe anasema, yeye mwenyewe Mungu. Hakuna jambo linalomshinda. Sasa wewe unashindwa na nini? Hakuna jambo gumu linalomshinda, na unakiri, hata kuimba unaimba. Sasa kwa nini ukipatwa na shida unayeyuka? Yule aliyefanya kipindi kile hawezi kufanya kwako. Au unayaiga wana wa Israeli nao kuna muda wanaona Mungu anatenda, analeta ishara, wanakula amani, mambo makubwa Mungu anatenda, wanakula msosi hawajui umepikwa na nani. Mungu kafanya kwao, lakini wakikutana na jaribu wanayeyuka tena. Yuko wapi Mungu aliyetenda? Ndio mwite huyo huyo. Unafeli wapi sasa? Mwite huyo aliyekushindia kipindi kile. Na kikubwa tujaribu kuwa tunarudisha rekodi ya nyuma. Mimi huwa kuna wakati nakumbuka kuna jambo Mungu alinifanyia kubwa. Yaani kuna jambo, unajua kuna wakati jambo linatokea, sasa hauendi yale maombi ya kuomba Mungu. Unaenda mimi nijikuta naomba maombi hapo hata siyaelewi naomba maombi gani. Sababu jambo lilikuwa limenifika kuone hapo, sina ratiba yote. Wanataka kuninyang'anya ofisi. Kulikuwa na mambo mengi siwezi kuyasema kutokana na muda. Lakini nikamwambia Mungu, ni kweli hapa sasa akili za kibinadamu zimefika mwisho. Lakini kumbuka nina michango kanisani, mimi nimeahidi. Kuna zaka nitakuwa nilipe. Kuna vitu kibao nitakuwa nifanye, nimeviahidi Mungu. Sasa unaruhusu watu wananipola, mimi nafanyaje? Mimi naishije Mungu? Yaani naongea na Mungu kama namwambia huyo hapo. Sasa Mungu mimi naishije sasa? Sasa hizo sadaka hizo ahadi nilizotoa atazilipa nani sasa? Mungu tenda sasa, nataka nikuone. Sio nisikia kwa watu walikuona, mimi nataka nikuone hapa hapa. Yaani nilienda niliomba maombi hayo. Mimi yani kama sijui Mungu alikuwa ananionaje. Atakuwa anajua mwenyewe alichokuwa ananiona, maana sio mimi. Nilishahama. Lakini Mungu maajabu alikuja kufanya. Ndio maana huwa nikikumbukaga nasema Mungu, Hata kwa hili utafanya. Yaani jaribu kukumbuka Mungu aliyokutendea. Kuna wakati unabanwa, sasa unabanwa mpaka unashindwa sasa nifanyeje? Kumbuka Mungu amefanya mangapi kwako. Kumbuka Mungu ametenda mangapi kwako. Anashindwaje hili? Tena usikute hili ni dogo kuliko aliyokwisha kutenda. Sasa wamekula nyama wajua, zimepikwa na wamekula vitu, wanaona bahari wanayeyuka. Sasa turudishe huko. Tulikuwa tuna aliyekutetea kule atakutetea na hapa. Sasa angalia maji yamegawanyika, watu wanapita. Ndio wanaanza kuimba wimbo, baada ya kuvuka wanaimba wimbo. Kwa nini uyeyuke? Baki na ujasiri wako ule uliokuwa nao toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke watumishi wa Mungu. Unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye majaribu, akili yako ikumbuke kwamba yapi mangapi Mungu amenipigania. Ushindi nimeupata mara ngapi? Hata kwa hili atanishindia. Tii yale ambayo Mungu anakuambia uyafanye. Ndio maana baba anatufundishaga mifumo. Ukikaa kwenye mfumo, mengine yanakaa tu yenyewe. Baraka zinakuja zenyewe, unatii. Amekwambia utabarikiwa hiki baada ya kufanya hiki, fanya kile kitu, uone kama Mungu haachii baraka. Lakini changamoto hiyo. Hebu tuangalie katika kitabu kingine hapa na kwenda kumaliza.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, nawe na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka chaguo kati yetu. Mimi nakwenda kumaliza. Mungu ameweka chaguo kati yetu. Kama anavyosema, chagua laana na baraka. Ameweka chaguo. Kwa wewe ni namna gani unachagua hapo? Mungu amekuwekea nafasi ya kuchagua. Unachagua nini? Chagua baraka au unachagua nini? Usipotaka kuisikiza sauti ya Mungu, Mungu ameweka chaguo hapa. Nini unachagua? Katika mchana wa leo ujiulize, unachagua nini? Unachagua laana ulaaniwe? Unachagua baraka ubarikiwe? Unachagua nini? Ameweka hapa chaguo. Pale unapoisikia sauti ya Mungu, angalia nini unataka kufanya. Hakikisha unafanya chaguo lililo sahihi. Hili ni neno la Mungu anatufundisha. Unachagua baraka uishi au unachagua laana? Tumeona madhara ya kutokuitii sauti ya Mungu. Watu wamekufa, watu wamepata hasara ya vitu, mali zao. Kuna mambo ambayo yametokea, viko vingi hapa. Watumishi huko walipitia changamoto pia. Lakini sisi tunajifunza nini? Tunajifunza yale waliokosea, sisi turekebishe. Kama kuna mtumishi alienda kinyume, wewe una nafasi sasa hivi ya kubadilisha. Tunajifunza hapa, una chaguo. Mungu anakupa chaguo. Unachagua nini kwa sasa hivi? Unachagua laana, unachagua baraka. Baraka zinatokea pale unapoisikiza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasemaje? Ni yale ambayo Mungu anayasema na anasema na wewe. Huyu yale unayosikia moyoni mwako utende mema, yale ile ndo sauti ya Mungu. Hapa nitakiwa nifanye hiki na hiki, ndo sauti ya Mungu hiyo. Ndio anasema sikiliza kwa bidii na ukatende sawa sawa na akuagizavyo. Hiyo ndo sauti ya Mungu. Usifikiri utasikia sauti nyingine. Baba anaposimama hapa akatamka, hiyo ndo sauti ya Mungu. Usipuuze hiyo, ndio baraka zako ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa chaguo hapo. Wewe unachagua nini? Unachagua nini? Chagua baraka uishi. Chagua baraka uishi. Usizisikie kwa jirani, zije kwako ukayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Mungu amesema na sisi. Ni kazi kwako wewe, nini ulichokishika? Kitendee kazi hicho ulichokishika. Hiyo ndo sauti ya Mungu. Tulisema hauwezi kufa kimwili, lakini utakufa kiroho. Utakuwa unasikia baraka kwa jirani, wewe kwako hazipo. Simama katika nafasi yako. Fanya yale Mungu ambaye amepanga, anazungumza na watumishi wako ufanye. Kweli wababa tuko busy, tuna majukumu mengi, ni kweli. Lakini unapopata nafasi kumbuka kuja kanisani. Kumbuka kufika. Kuna wakati unakuta baba watatu wanne. Kweli sio kwamba wote wametengwa na majukumu. Ni kweli wapo wengine wameajiriwa, lakini wengi bado wewe una nafasi ya kujiajiri. Wewe umejiajiri. Kwa nini usifike imani mwa Bwana? Kwa nini usisikize Mungu anasema nini kupitia wewe? Yaani kile kitendo cha kutokuja unapishana na muujiza wako.
Yaani unaojiuliza sio Mungu anajua. Yeye ahadi zake hazibadiliki. Wewe usitie moyo, Mungu anajua biashara. Mungu, mtumishi wa Jumatano na wa Ijumaa nafikiri alisema, alikuwa anajitia moyo, sasa hapa naachaje biashara? Sasa wewe ulijiweka duniani hapa. Yeye aliyekuweka na makusudi na wewe. Yeye aliyekuambia njoo hapa na malengo na wewe. Wewe tii sauti ile Mungu anayosema, ndio baraka zako ziko hapo. Acha kujidanganya, acha kusema Mungu anajua. Mungu anajua nini? Wewe una kipi cha kumhonga Mungu? Wewe una kipi cha kusema Mungu kwa kitu hiki fanya? Kwa kipi? Wewe fika hemani mwa Bwana, tii maagizo yake anayosema. Anasema tii ni kuagizavyo hivi leo. Tii hayo. Fanya hayo mapenzi ya Mungu ambayo anasema. Hatuachi kumsikia Mungu. Mara nyingi Mungu anasema na sisi sana. Hivi saizi baada ya jioni tena ipo, Mungu atasema na sisi. Shida hatutekelezi. Ukitoka hapa hapa yameisha. Yote yote yameisha. Sasa baraka utapata wapi mtumishi wa Mungu? Uko kukua utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa neno hili naomba tubadilike watumishi wa Mungu. Pale unapoona neno limekugusa, badilika. Hii ndio sauti ya Mungu, usikii sauti nyingine. Kila anayepewa nafasi ya kusimama hapa, Mungu amempa kitu cha kuzungumza. Mungu amempa kitu cha kusema na kanisa lake. Mungu ana kitu, hicho kitu kipokee, kitendee kazi. Na Mungu atagusa maisha yako. Na Mungu atafanya yale ambayo uko. Kuna mengi unaona kwako ni magumu. Yaani unaomba, unaomba afu huoni mlango wa kutokea. Unaomba lakini unaona kama giza. Sasa fika tena unapotoka nyumbani, toka Mungu naomba nihudumie. Mungu naomba useme na mimi. Mungu naomba uniguse. Ukifika hapa kweli Mungu haachi. Mungu haachi kusema na watu wake. Na atakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri Mungu awabariki sana. Kila aliyesikia neno hili na Mungu ambariki. Amen. Naomba praise team tuimbe kwa ufupi, nikabidhi madhabahu. Praise team tuimbe wimbo kwa ufupi. Asante Yesu. Asante Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu ambaye hushindwi kitu Bwana. Umetukuka Yesu. Mkono wako ni mkuu zaidi Bwana. Wewe Mungu unamuona kila mmoja mmoja Bwana. Wewe Mungu unatenda mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Asante Jehova ile. Mungu asante Yesu.
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Yesu.
Ni nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Yesu. Yesu asante. Oh, asante mwana wa Mungu. Asante Jehova. Yesu. Yesu.
Ni nani kama wewe,
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu,
kama wewe? Oh, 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 ni nani kama wewe,
nani kama wewe Bwana,
Yesu. Yesu.
kama wewe?
kama wewe Bwana,
Yesu.
Oh,
nani kama wewe Bwana Mungu wetu,
Bwana wangu.
Simama kidogo. Simama kidogo.
Oh, ni nani kama wewe?
Simama kidogo.
nani kama wewe Bwana,
Ni nani kama wewe,
kama wewe Bwana, ni
Bwana wangu?
Asante Yesu.
nani kama wewe Bwana?
Asante Yesu. Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo.
Oh, hakuna kama wewe.
Kama kuna neno ambalo Mungu amesema na wewe katika mchana huu, kama kuna namna ambavyo umeona mguso, maana Mungu haachi kutuhudumia kila itwapo leo. Mungu yeye anajua udhaifu wa kila mmoja mmoja. Mungu yeye anajua wapi palipo na mapungufu. Mungu yeye anajua, na Mungu huwa anachunguza mioyo. Kama kuna namna ambavyo umeona haujasimama ipasavyo, kama kuna namna ambayo unaona inatakiwa ukue karibu na Mungu, madhabahu iko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Madhabahu iko tayari kwa ajili ya kukupatanisha na Mungu. Kama unaona kabisa kuna namna ambayo haujasimama, kuna mengi sana ambayo hautembei katika njia zake, Kupitia neno hili madhabahu iko wazi kwa ajili ya kukuhudumia. Baba yupo na Mungu yuko mahali hapa. Usijiulize kwa nini. Mungu yuko mahali hapa. Kama kuna namna yote, chukua nafasi uje. Chukua nafasi uje mbele. Baba yupo kwa ajili ya kuwekea mikono, kwa kukupatanisha upya na Mungu, ili ukitoka hapa uwe mtu mwingine, uwe mtu tofauti. Mungu haachi kusema na watu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu yeye anaona na Mungu anachunguza. Sogea mbele kama unaona hauko sawa, au kuna vitu ambavyo unatamani Mungu akutendee. Njoo mbele. Baba yupo kwa ajili ya kupatanisha na Mungu. Baba yupo kwa ajili ya kukuombea baraka. Baba yupo kwa ajili ya kukuweka sawa. Hawa ni watumishi wa Mungu. Mungu ameweka mbele yetu, ana makusudi nao. Njoo, usijiulize kwa nini watanitazamaje. Hawana kutazama, hawezi kukusaidia kitu chochote. Mbona ulipopita kwenye tatizo lile walikuacha? Mbona ulipowakimbilia walikuangalia kama hawakuoni? Yupo Mungu ambaye madhabahu hii inatenda. Si tumeona, si tuna ushahidi, sio kwa watu, ametenda kwetu. Pita mbele, mtumishi wa Mungu. Mungu akupatanishe. Upatanishwe na Mungu. Kuanzia sasa uwe kiumbe kipya. Karibu mtumishi wa Mungu. Praise, endelea.
E Bwana
Asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. Asante Jehova ile mfalme wa amani.
uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Asante Yesu kwa wema wako Bwana. Mwangalie dada yule na mama yule Yesu. Mwangalie kijana yule na baba yule Yesu.
milima yote.
Baba, wana mahitaji, wanatamani Mungu waguse.
E Bwana nipande, E Bwana
Baba waguse Jehova ile. Wewe unajua haja mioyo yao Bwana. Wewe unajua haja mioyo yao Yesu. Waguse Yesu uliye hai.
niinue kwa imani, nisimame, nipande
Wamechukua hatua kuja madhabahuni pako Mungu. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu.
milima yote. E Bwana nipande, E Bwana
Bwana, Bwana.
kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Tosha karaka shekatoko.
E Bwana
Riseketi karara.
mbele ninaendelea,
Tesha karaba baba shakatoko. Riseketi karama sakatakato.
endelea, ninazidi kutembea, maombi
Risekata, risekata. Riboso yokota karama sikiti. Risokota, risoko, risoko, risokota.
yasikie.
Father, Roso Pakatota.
E Bwana
Fire of Holy Spirit, Shoko Toko Patakate. Sikiliza, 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 sikiliza. Wakati Mungu anakusii kwamba chagua hivi leo uzima au mauti, chagua hivi leo baraka au laana, na unajua kabisa ziko baraka ambazo bado hazijakufikia. Unajua kabisa kwamba kwenye biashara yako mauti ipo, kwenye ndoa yako mauti ipo, kwa familia mauti ipo. Unajua kabisa hata kazini kwako mauti ipo. Kila unachojaribu kukifanya hakifanikiwi. Kila unapojaribu kujitoa hapo ulipo hautoki. Ngoja nikuambie, sio wewe, sio wewe. Ziko roho zilizosimama kukuzuia wewe usifanye maamuzi yaliyo sahihi. Iko roho inayokuzuia usifanye maamuzi yaliyo sahihi. Ziko roho za udanganyifu, ziko roho za uongo, ziko roho za mizimu, ziko roho zinazokufanya wewe usifikie hatua ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi, na haufikii hatua ya kutii ili ule mema ya nchi. Sio wewe, sio wewe. Siongee nao walioko hapa mbele tu, naongea na wewe huko uliko. Baraka alizokusudia Mungu sio hizo ulizonazo.
Hauna amani, amani imezuiliwa. Hakuna furaha kwenye ndoa yako, imezuiliwa. Watoto wanakuchanganya. Ni nguvu ya upinzani imezuia. Lakini kufanya maamuzi ya kwamba hivi leo ninachagua uzima, hivi leo ninachagua baraka, bado utajisikia kama kuna kitu kinakuzuia. Sema maneno yanasema, kwa jina la Yesu, roho ya udanganyifu ninaikataa kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu, roho ya udanganyifu ninaikataa kuanzia leo.
Roho ya mipaka inayonizuilia mimi nisiendee baraka zangu ninaikataa kwa jina la Yesu.
Roho ya mipaka inayonizuilia mimi nisiendee baraka zangu ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya kuzimu inayonikamata ili nisifanikiwe, iliyokamata ndoa yangu kusiwepo na amani, kusiwepo na furaha, iliyokamata familia yangu kusiwepo na uhusiano mzuri kati ya wazazi na watoto, leo natangaza ni mwisho, natangaza ni mwisho kwa jina la Yesu, ni mwisho, natangaza ni mwisho.
Kila nguvu ya kuzimu inayonikamata ili nisifanikiwe, iliyokamata ndoa yangu kusiwepo na kusiwepo na iliyokamata familia yangu kusiwepo na uhusiano kati ya wazazi na watoto, leo natangaza ni mwisho, tangaza ni mwisho jina la Yesu ni mwisho, natangaza ni mwisho.
Ninaamua kwa nafsi yangu na kwa moyo yangu
Ninaamua kwa nafsi yangu na kwa moyo wangu
kuchagua uzima, kuchagua baraka, na mauti ninaikataa kuanzia leo.
kuchagua uzima, kuchagua baraka, na mauti ninaikataa kuanzia leo.
Laana nazikataa kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Laana nazikataa kuanzia leo jina la Yesu.
Pasa sauti yako, nenda mbele za Bwana, omba, mwambie Bwana, maneno haya niliyoyatamka yakapate kibali kwako katika jina la Yesu Kristo. Rashakatakapoto riposaka ribosaka ribosaka seketi karabosokota riboso yokota karabo. Pasa sauti yako, omba, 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 kataa laana, kataa mikosi, kataa, kataa kuwekewa mipaka na mizimu, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Shakarabobobobobo risakatakaposokotoka risekatakaraboboboseka riseketarakashekatakaposokotekabia risekata. Power of Holy Spirit, power of Holy Spirit, I release it to you right now. Tosokotoko patakaresekete risekarabobobobo rasakata rasakanta rasakato. Hey, sokorabatakateke. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Narudisha amani ya ndoa yako, narudisha furaha ya ndoa yako, narudisha kwa jina la Yesu vyote vilivyoibiwa na virejeshwe sasa, vyote vilivyozuiliwa na viachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iambie Septemba iachie, iambie Septemba iachie, iachie vilivyozuiliwa, iachie vilivyozuiliwa, vilivyokamatiwa, vilivyokamatiwa. Achia Septemba, achia, achia mama huyu apite, achia baba huyu apite, achia binti huyu apite, achia kijana huyu apite, achia baba huyu apite. Karasha katokoposokota risekarabobobobo sitontatitereboso. Katika jina la Yesu. Omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho kwa jina la Yesu. Bwana, Bwana, achia nguvu ya Roho Mtakatifu katikati ya watoto wako. Riseketukoposokotaraboso risakanta tite shekeribo rakaya masika irikaya mosika raboso kocheka karia masika isoto katakarababa risekatakarabosokota. Release, release now in the name of Jesus. Demonic power, demonic power, ancestral spirit, release blessings of this woman. Release blessings of the members of the church in the name of Jesus. Orasakato. Paza sauti yako, speak in tongues, speak in tongues. Sokorabasakatekerebosika. Ripo sokotakatekete. Yakamasarabababa. Yeko shakaraba. Omba, omba kijana, omba baba, omba kijana, omba Mwanaume, omba mwanamke. Kataa roho ya unyanyaso. Kataa roho inayozuia baraka zako. Kataa roho inayokufanya usilitii neno la Mungu. Kataa. Kataa roho inayokufanya usilitii neno la Mungu. Ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho inayozuia baraka za wana wa mji wa makimbilio, na kuamuru kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu, leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Baraka za Bwana na ziambatane pamoja na wewe. Baraka za Bwana na ziambatane pamoja na wewe. In the name of Jesus. I release the power of Holy Spirit upon you. Sokotoko patakarasakate. Risekeri momomo soko papa ya karakabosokoto. Paza sauti yako, omba kwa nguvu. Sakarabosokota karamosokota. Risekerika ya masakato. Riseketa karamasaka ya potoko ya kakikebo sokore baba baba sokota. Riseketaka risekepo risekataka poso. Sa sokora masakantarabo. Paza sauti yako, omba. I declare and I declare every manipulation spirit, I destroy you in the name of Jesus. Posokoto posokoto. Roho ya udanganyifu, achia. Roho ya uongo, achia. Roho ya uongo, roho ya kiburi, roho ya kuburi, roho ya kutokuamini, achia, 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 achia. Otokosokotoko patakarasekete riseketakapo. Achia baba huyu, achia nafsi yake. Roho unaidanganya binti huyu, roho ya udanganyifu unaodanganya binti huyu, asilitii neno la Bwana na kuamuru kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu kwa jina la Yesu. Tashakataka posokoto risekataka rabosokotaka patakata risekarabosokotaka risekata. Simama, simama, acha kuomba ukiwa benchi. Simama, simama, acha kuomba umeinama, simama juu. Torashaka, inua watu na inua roho usio. Tarashaka takoposo. Simamisha waliolala. Simamisha waliolala. Simamisha waliolala. Ombia, omba, omba wewe binti. Omba, simama juu. Tokashaka takarabosokoto. Risekata karabosokoto kapatokota. Rikasakaramokotoramasi. Baba, achilia baraka zako juu ya wana wa mji wa makimbilio. Roho ya udanganyifu na ikashindwe juu yao, wakafanye maamuzi ya kutoka ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu. Toshakatakaposo risekarabosokoramasikatakatakapo ribosotokotaditaramasakayabo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Tosobaka shakataraboso riseketakaramasakata. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Hamna shortcut hapo. Likubali neno la Mungu, litii neno la Mungu. Kubali agizo la Mungu, tii. Utamwona Bwana akijifunua kwako kwa viwango vya ajabu. Sema amen. Atajifunua kwako kwa viwango vya kutisha. Sema amen. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho iliyokuwa imekufunga hata ukawa unashindwa kulitii neno la Mungu, leo naitangazia hiyo roho irudi kuzimu kwa jina la Yesu. Irudi kuzimu kwa jina la Yesu. Kama ni mizimu ya kiukoo, na iamuru isiwe na nguvu katika jina la Yesu katika maisha yako. Bwana akujaze kwa baraka na neema za ajabu mpaka ushangae mwenyewe kwa jina la Yesu.
Najua kuna miroho ilikamatia hatima ya maisha yako, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa neno la kinabii natangaza kuachiliwa huru leo. Kuachiliwa huru leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tosha karapata karaka sheketa kaposi. Tukufu mwingi umeshuka katikati yetu kupitia neno la Mungu. Mungu abariki sana wanaume, nguzo na viongozi. Wiki hii imetulisha vitu vilivyo vyakula vilivyo sahihi. Mtu yoyote mvivu wa kula huwa anaugua ugonjwa wa kwashiorkor. Sasa kama ukula vizuri wiki hii kutoka kwa wababa, nguzo na viongozi, nataka nikuambie wewe una kwashiorkor. Lakini kwa vyakula tulivyolishwa wiki hii, tashaka toko patakarashe, naamini huwezi kuwa kama ulivyokuwa. Kwa wewe ambao umeendelea kuwepo Jumatano, umeendelea kuwepo Ijumaa na leo umekuwepo, na ambaye jioni utakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Nikuombe jioni ufike, tuje tuitabirie wiki inayokuja, tuje tuiamuru na kuiagiza wiki inayokuja itutii sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo roho zinazokuzuiaga wewe usitii neno la Mungu na kulitenda, tunataka tuziharibu na kuzibonda jioni ya leo. Sema amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba kwa nafasi hii ni mlete kwako mtumishi wa Mungu Joseph Mgonja aje atuahirishie ibada yetu kwa maombi.
Amen. Basi hebu sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Umelituma neno lako lipate kutuponya na kutuokoa kwenye maangamizo yetu. Tumelisikia neno lako na tumelipokea. Tupe neema ya kuishi maagizo yako kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki, akutangulie, akulinde, ufike salama, urudi jioni salama kwa jina la Yesu.